Kama hawako tutaomba tu bado, si ndio? Nyosha mkono wako hapa tuombee tithers. Tuambie Bwana hakika kulingana.
Karibu kuwabariki na neno la Mungu.
I'm the Apostle Joseph Kaloe.
Mimi naitwa Mtume Joseph Kaloe.
Together with me is Evangelist Maeke.
Pamoja nami niko na mwinjilisti James Maeke
And I minister in this church.
na ninahudumu katika kanisa hili.
This is JRE, South B, Nairobi, Kenya.
Hii ni JRE South B, Nairobi, Kenya.
And whenever you are watching us, we are coming to you as blessings.
Na popote unapotutazama, tunakuja kwako kama baraka.
We are God's instrument,
Sisi ni vyombo za Mungu.
whom sent by God, so that we may become a blessing to your life.
Tumetumwa na Mungu ili ukaweze kufanyika baraka maishani mwetu.
And today you must be blessed.
Na leo lazima ubarikiwe.
No matter the situation that you are passing through.
Hata wewe unapitia hali gani, niko hapa nikuambie,
I am here to tell you, whenever you are watching this service,
popote unapotazama ibada hii, nataka kukuhakikishia
I want to assure you, God follows his word to conform it, and he must conform it.
Mungu anafuatilia neno lake ili akaweze kuitamatisha, na ni lazima akaitamatishe.
Maybe you are under sickness or any other diseases, or maybe you're suffering jobless,
Pengine uko chini ya ugonjwa ama ugonjwa lingine lolote, ama pengine unateseka au una kazi,
or there is a case which is pushing you,
ama kuna jambo ambalo linakusukuma, ama uko chini ya laana,
or you are under curses, or there is an offering or sacrifices which are speaking against your life.
ama kuna dhabihu ambazo zinazungumza kinyume nawe.
I want to assure you, through the word of God, because it is powerful and it is living, you are going to live.
Nataka kukuhakikishia kupitia kwa neno la Mungu, kwa sababu iko na nguvu na inaishi, utaweza kuishi.
That cancer will not kill you.
Hiyo saratani haitaweza kukua, hiyo ugonjwa wa ukimwi hautaweza kukuharibu katika jina kuu la Yesu.
That HIV will not destroy you. In the mighty name of Jesus. Amen.
Amina.
You will be touching
Utakuwa ukinguza
the place that you have pain.
mahali ambapo unaumwa, na mwisho hatimaye nitakuombea na Mungu
At the end, then I will pray for you. And God will make that pain to lose in the mighty name of Jesus.
ataweza kufanya huo uchungu kuondoka katika jina kuu la Yesu.
Amen and amen.
Amina, amina.
Now I want to preach the gospel
Sasa nataka kuhubiri Injili
about the purpose of his coming on the earth.
kuhusu makusudi ya kuja kwake hapa duniani.
And last year, at December like today,
Na mwaka uliopita Disemba, kama wakati kama leo,
I was preaching in a message titled,
nilikuwa nahubiri ujumbe kichwa chake,
Why Did Jesus Come?
kwa nini Yesu alikuja?
And I told people, he came to save us.
Na nikawaambia watu alikuja kutuokoa.
Number two, he came to take the keys
Nambari ya pili, alikuja kuchukua funguo za wafu kutoka kwa shetani.
of the death from the devil. Number three, he came to bring his kingdom here on earth.
Nambari ya tatu, alikuja kuleta ufalme wake hapa duniani.
But today, I want to preach the purpose of Jesus coming on the earth.
Na leo nataka kuhubiri makusudi ya Yesu kuja hapa duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
He will come.
Atakuja.
For number one, he came as a child
Nambari ya kwanza, alikuja kama mwana kupitia katika tumbo la Maria,
through the womb of Mary. Because he came like a man so that he may save a man.
kwa sababu alikuja kama mwanadamu ili aweze kujionyesha kama mwanadamu,
And he suffered alone.
na aliweza kuteseka peke yake.
He carried what we were supposed to carry.
Alichukua kile ambacho tulistahili kuibeba,
He suffered what we were supposed to suffer, so that we may have life.
aliteseka kile ambacho tulikuwa tuteseke ili tuwe na uzima.
He died on our behalf,
Alikufa kwa sababu ya niaba yetu
so that we may have and attain life, life in abundance.
ili tuwe na uzima na uzima teletele.
So Jesus came, then he grew up, then he was put on cross, and he was buried, and he became the seed of the church.
Kwa hivyo Yesu alikuja na akaweza kukua, hatimaye akawekwa kwenye msalaba, akaweza kuzikwa na akafanyika mbegu ya hukumu.
And now there is church.
Katika maisha kuna kuhukumiwa, kuna kanisa kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu alimpanda na akafufuka kama kanisa.
There is church because of Jesus Christ. Because they planted him and he resurrected as a church. That's why we have churches.
Ndio sababu tuko na makanisa, na Yesu ndio kanisa takatifu.
And Jesus is the only church. Then after the death, he went to the hell.
Na baada ya kifo aliweza kwenda kuzimu,
He went to the head.
aliweza kwenda kule kuzimu,
And he returned. He took The keys of the death from the devil.
Na akachukua funguo za waliokuwa wale wafu.
And now the death has no power.
Na sasa kifo hakina nguvu.
Then after that he resurrected so that we may have life.
Hatimaye akafufuka ili tuwe na uzima.
So life is assured because Jesus resurrected.
Kwa hivyo uzima umehakikishwa kwa sababu ni Yesu alifufuka,
And the power which raised Jesus up again, that power, it moves with us even today.
na nguvu zilizomuinua Yesu tena, hizo nguvu ziko nasi hata siku ya leo.
That power speaks on our life.
Hizo nguvu zinanena kuhusu maisha yetu.
That power changes people.
Hizo nguvu zinabadilisha watu.
That power changes more souls.
Hizo nguvu zinabadilisha maisha.
So that is why Jesus came.
Ndio sababu Yesu alikuja.
He came to bring his kingdom here on earth.
Alikuja kuleta ufalme wake hapa duniani.
When we were worshiping, when we are worshiping, we are not supposed to worship.
Wakati tulikuwa tunaabudu, wakati tunaoabudu, wakati tunapoendelea kuabudu, hatustahili kuabudu
We are not supposed to worship. As God is in heaven, and the throne is in heaven, and we are here on earth.
kana kwamba Mungu ako mbinguni na hadi mbinguni na tuko hapa duniani,
But the kingdom of God is here on earth.
lakini ufalme wa Mungu uko hapa duniani
The heaven is in your heart.
na mbingu iko moyoni mwako.
So you are walking with Jesus. You are living with Jesus.
Unatembea na Yesu, unaishi na Yesu.
When you speak with God, speak with him as if he's around you.
Unaponena na Mungu, nena nawe kana kwamba kwa miongoni mwako, kwa sababu kila wakati uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu ziko juu ya maisha yetu.
Because always the presence of God and the glory of God is upon our life. Now I want to tell you the purpose of his coming on the earth, because he must return.
Sasa nataka kuambia makusudi yake kuja hapa duniani, kwa sababu lazima arejee.
That's why we are saying this is Jesus returning evangelism.
Ndio sababu tunasema hii ni uinjilisti wa Yesu kurejea, na tunahubiri hii
And we are preaching that the things must happen.
ya kwamba mambo lazima yatukie.
Jesus must return on the earth, whether they look like it or not, whether the enemies like it or not, Jesus will come again.
Yesu lazima arejee duniani, upende usipende, pengine shetani apende asipende, Yesu lazima arejee tena.
He came the first time as a child, then he will come as a king.
Alikuja mara ya kwanza kama mwana, tena atakuja kama mfalme, lakini leo anaishi kama kuhani mkuu ni wa kule mbinguni, katika mkono mkuu wa Baba, akiwa ambapo nguvu kuu zinapatikana, na yeye ni mfalme wa mfalme, na tunamngojea.
But today is living as a high priest at the heaven, at the right hand of his Father, where the source of power belongs. But he will come as King of Kings, and we are waiting him. In the book of John chapter 1,
Katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza
verses 11.
aya ya 11.
John chapter 1,
Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11.
verses 11. He came to his own.
Alikuja kwa walio wake
His own did not receive him.
na walio wake hawakumpokea.
Jesus came to his own.
Yesu alikuja kwa walio wake.
That is the first coming of Christ.
Hiyo ndio kuja kwa kwanza kwa Yesu Kristo.
We were far from God.
Tulikuwa mbali na Mungu,
We had no relationship with God.
hatukuwa na uhusiano na Mungu, tuliweza kuondokea mbali na Mungu.
We freed away from God. But when Jesus came, he came to restore that relationship so that we may have a right relationship with God.
Wakati Yesu aliporejea, alikuja kuturejesha uhusiano ule ili tukaweze kuwa tukiwa na uhusiano mwema na Mungu.
So he became as a bridge.
Kwa hivyo alikuja kama daraja, na yeye ni daraja kwa mume kwa mwanadamu, kuunganisha mwanadamu na Mungu mwenyewe
And he is a bridge to connect a man, to connect a man to God himself, so that you may have the right relationship with him.
ili tukawe na uhusiano mwema naye.
Praise King Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
But the Bible says he came to his own, but his own did not receive him.
Biblia inasema alikuja kwa walio wake, kwa wale walio wake, lakini walio wake hawakumpokea.
He came to the children of Israel.
Alikuja kwa wana wa Israeli.
And when he came to the children of Israel, because they were full of law,
Alipokuja kwa wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa wamejawa na amri,
yes, they were full of law.
walikuwa wamejawa na amri, walikuwa wamefungwa na amri, walikuwa wametekwa na amri, hawakuweza kukubali, hawakuelewa, kwa sababu manabii walikuwa pale wengi, miaka 500 ilipita,
They were being bound by the law. They were being trapped by the law. They did not agree it. They did not understood it. Because the prophets, for so many years, 500 years plus, more than a thousand years, prophet prophesied about the coming of the Messiah.
zaidi ya miaka 1000, manabii wakahubiri kuhusu kuja kwa Masihi, lakini wana wa Israeli ni watu waliokuwa wa agano.
But the children of Israel were the people of the covenant, and God had covenant with them because they are the descendants of Abraham.
Mungu alikuwa na agano pamoja nao, kwa sababu alikuwa ni kizazi cha Abrahamu, na Mungu akamwambia Abrahamu, au wa hii kizazi yako, wewe na kizazi yako nitaweza kuleta mfalme kuokoa ulimwengu wote.
And God told Abraham, through your descendant, through your descendant, I will bring forth a king to save all the world. And Jesus came to his own, but they denied him because they were Bound by the law of Moses.
Na Yesu akaja kwa walio wake, lakini wakamkataa kwa sababu walikuwa wamefungwa na amri za Musa.
But today I am here to tell you, because they denied him.
Lakini leo ni kwamba nikwambie, kwa sababu walimkataa.
Now that in the book of Matthew, maybe chapter 22, there is a story there that there is a person who had a festival and he called the people, but he called his people, he called the friends, but they never appear, they never show up.
Sasa katika kitabu cha Mathayo ukisoma mlango wa 22 kuna hadithi pale, lakini kuna mtu ambaye alikuwa na karamu na akaita watu, akaita watu walio wake, akawaita marafiki, lakini hawakutokea, hawakujionyesha.
Then he went out again and he called everybody.
Alipotoka nje tena na akaita kila mtu, akaita walio vilema, akaita walio maskini, akaita wale wasiotakikana, na wakaja kwa karamu ya jina la Bwana libarikiwe.
He called the lame, he called the poor, he called the unwanted. Then they came to the feast. Praise King Jesus. Jesus was speaking about him, that he came to his own, but his own they refused him.
Yesu alikuwa ananena kumuhusu ya kwamba alikuja kwa walio wake, lakini walio wake wakamkataa.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Praise King Jesus. So he came to his own
Kwa hivyo alikuja kwa walio wake na wakamkataa.
and they refused him. Praise King Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
So it means that that's where church began.
Kwa hivyo inamaanisha ndio sababu hapo ndio kanisa lilipoanzia, na wana wa Israeli wanafungwa na agano la kale,
And the children of Israel have been bound by the Old Testament. But we are not bound by the Old Testament.
lakini hatujafungwa na agano la kale.
Old Testament, it is not our testimony.
Agano la kale sio ushuhuda wetu, sio ushuhuda wetu.
Our testament. It is not our testimony. Hallelujah. It is not our covenant.
Haleluya, sio ile agano letu.
Praise King Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Our covenant is new covenant.
Agano letu ni agano jipya,
And it was the God's plan before the old covenant came.
na ilikuwa mpango wa Mungu kabla ile agano ya kale kuja.
Because the old covenant is full of sin.
Ile agano ya kale imejawa na dhambi, lakini agano la mpya lile dhambi zimesamehewa.
But the new covenant, sins are forgiven. Hallelujah.
Haleluya.
Now anybody who is born again and accepted Jesus Christ as his own Savior is born of God, is born in spirit, is not born of man.
Sasa yeyote ambaye amezaliwa tena, aliyepokea Yesu Kristo na yeye kama mwokozi wa maisha yake, amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Roho, hajazaliwa na mwanadamu.
And the book of 1 John chapter 5 verse 4,
Katika kitabu cha Yohana wa kwanza aya mlango wa 5 aya 4, Biblia inasema kila mwana wa Mungu ako na nguvu za kushinda ulimwengu.
Bible says, every child of God has power to overcome the world. Why? Because he's born again through Christ by faith.
Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa tena kupitia kwa Yesu kwa imani, kwa sababu amezaliwa tena katika Roho, na Mungu ni Roho.
Because he's born again into spirit, and God is spirit. We must be born of God.
Lazima tuzaliwe na Mungu.
If you're not born again, you must be born again.
Kama hujazaliwa tena, lazima uzaliwe tena.
Being saved means we have been born again in spirit.
Kuokoka inamaanisha tumezaliwa tena katika Roho.
We are not of flesh again.
Sisi sio wanyama tena, tunatenda mambo ya Roho Mtakatifu, tunatenda mambo kiroho.
We are doing the things of the Holy Spirit. We are doing the things spiritually. And whatever we do spiritually, it comes to happen in physical world.
Chochote tunachotenda kiroho kinafanyika katika hali ya kuonekana.
Hallelujah. We are born of spirit.
Haleluya! Tumezaliwa na Roho.
God is our God.
Mungu ni Mungu wetu, Mungu ni baba yetu.
God is our Father. They did not receive him.
Hawakumpokea, lakini leo talio kuna watu
But today, even today, there are people whom they hear we preach. They hear preachers preaching, but they deny to receive.
hata wanaposikia tukihubiri wanakataa yeye.
They deny to be born again.
Walikataa kuzaliwa tena, walikataa kutubu dhambi zao.
They deny to repent their sin. You will be put together with the children of Israel.
Inaonyesha kupitia kwa watu wana wa Israeli watawekwa
You will be put on the side of the children of Israel because you have denied the salvation.
katika upande wa wana wa Israeli kwa sababu ya kukataa ule wokovu.
And the Bible asks in Hebrews, will you be saved if you deny a great salvation which was being brought by Jesus himself?
Na Biblia ikauliza katika Waibrania, je, utaokolewa kama utakataa ule wokovu mkuu ambao uliweza kuletwa na Yesu mwenyewe?
Jesus is the judge.
Yesu ndiye wa kuhukumu, na Biblia inasema kwa sababu alikuja kwa walio wake
And the Bible says, because he came to his own, and they denied him.
na wakamkataa.
Hallelujah.
Haleluya!
He will show up again.
Ataweza kujionyesha tena.
Hallelujah.
Haleluya!
The children of Israel, because they heard prophet prophesy about Jesus will come, the Messiah will come, but they failed to agree.
Wana wa Israeli kwa sababu walisikia yule nabii akitoa unabii kuhusu Yesu kuja kwake, Masihi atakuja, lakini wakakataa kusikia, na Masihi akaja.
And the Messiah came. Today we are preaching.
Walikuwa wanahubiri, leo tunahubiri
Today we are preaching a fulfilled Messiah,
yule Masihi ambaye ameonyeshwa, yule unabii ambaye umeonyeshwa.
a fulfilled prophecy. Jesus will not come as a Messiah again.
Yesu atakuja kama Masihi tena,
He will not come as a Messiah.
hatakuja kama Masihi leo anaishi kama kuhani mkuu, na atakuja katika mlima wa Zayuni akiwa mfalme wa wafalme.
Today he is living as a high priest, and he will come on the Mount Zion as King of Kings, because they denied him.
Kwa hivyo walimkataa.
God will judge them.
Mungu ataweza kuwahukumu kwa sababu walimkataa.
Because they denied him, God will do away with them.
Mungu ataweza kuwaondokea, Mungu ataweza kuadhibu, hata kuongezea watu
God will punish them, including the people, those who are under grace, the age of the grace, and they are not accepting Christ.
wale walio chini ya neema, wale walio mwisho wa neema, na hawakumpokea Yesu,
They are not resembling Christ.
hawakumtambua Yesu.
God will judge them.
Mungu ataweza kuwahukumu.
Come out of your drunkenness.
Toka katika ulevi wako, toka katika uzinzi, toka katika ile toka katika kusengenya, toka katika kuua watu, toka katika ile wivu, utaweza kuhukumiwa.
Come out of immorality. Come out of corruption. Come out of gossip. Come out of killing people. Come out of envy. You will be judged. But whoever
Lakini yule aliyeweza kunyenyekea, yule aliyenyenyekea akasema kwa Yesu, kwake kwa Yesu,
subjecting himself to Jesus, to himself to Jesus, he will not be judged.
hataweza kuhukumiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Zechariah,
Katika kitabu cha Zakaria,
just write because I will be faster.
andika kwa sababu nitakuwa ninaenda imema.
Zechariah chapter 12 verses 10.
Zakaria 12 mlango mstari wa 10.
Revelation chapter 1 verses 7.
Ufunuo 1:7.
Zechariah 12:10.
Zakaria 12:10.
Revelation 1:7.
Ufunuo 1:7.
Matthew 24:30.
Mathayo 24:30.
Zechariah 14:4.
Zakaria 14 mlango mstari wa 4.
The Bible says, every eye will see him,
Biblia inasema kila jicho litamwona,
even those who pierced him, including those who denied him.
hata wale waliomkataa, hata kuongezea wale waliomkataa katika kuja kwake kwa pili wataweza kumwona
In second coming, they will see him. Whoever killed the church, whoever perplexed the church, we will see him, and they will regret why we did not hear the prophets.
yule aliyeua kanisa, yule anayefinyilia kanisa, tutaweza kumwona na wataweza kwa nini hatukusikia nabii?
So Jesus will come, including the white people, including the Asians.
Kwa hivyo Yesu atakuja kuongezea kwa watu walio weupe, kuongezea Wahindi, wataweza kumuona na wataweza kunyenyekea kwake.
They will see and they will subject to him, including the Islamics.
Hata kuongezea Waislamu wataweza kumuona, wataweza kunyenyekea kwake, kwa sababu yeye ni Yesu, yeye ni mfalme wa falme.
They will see him and they will subject to him, because he is Jesus. He is the King of Kings. The purpose of his coming on the earth.
Kusudi yake kuja hapa duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, he will come to judge the beast.
Habari ya pili, atakuja kuhukumu wanyama, yule mnyama.
Mnyama. Mnyama. Hallelujah.
Haleluya.
He will come to judge the beast.
Atakuja kuhukumu yule mnyama.
Who is the beast?
Ni nani yule mnyama?
Is being mentioned in Revelation.
Ametajwa katika Ufunuo, ni wale manabii wa uongo.
Are the false prophets. The Bible says, but they are saying, I am in them, but I am not in them.
Biblia inasema ya kwamba ni wale niko ndani yao, lakini siko ndani yao.
They are testifying with their mouth that I am with them, but I am not with them.
Wanashuhudia na vinywa zao ya kwamba niko nao, lakini siko pamoja nao.
They are trying to tell people, using the Bible, using the Word of God, using the name of Jesus.
Wanajaribu kuambia watu wakitumia Biblia, wakitumia neno la Mungu, wakitumia jina la Yesu, wanafanya miujiza mingi, wanafanya miujiza na ishara, na wako na watu wengi wanafuatwa.
They do a lot of miracles. They do signs and wonders. And they have a lot of people. They have been followed. Some of them, they are calling them a prophet of God, a mighty prophet.
Wengine wanaita manabii wa Mungu, manabii wakuu, wengine wanaita yule mtume mkuu, yule mtume lakini wachungaji, lakini ni wale fake, ni wale mwana wa uongo.
Some of them, they are calling themselves a high apostle, the chief apostles, pastors, but they are fake. They are false. Hallelujah. Do you remember the days of Moses when he was being sent to Egypt?
Haleluya. Kumbuka siku za Musa alipokuwa akituma kule Misri,
He did a miracle.
hata alitenda miujiza, hata Farao alitenda miujiza, na Biblia inasema akawaita wale watu waliokuwa na hekima, na akawaita wale waganga wote kuja watende miujiza.
Even Pharaoh did a miracle. And the Bible says he called all the wise men. He called all the witch doctors to come and perform the miracle. Even today, that is what is happening.
Hata leo kunatendeka vile, watu wanafanya miujiza, na Biblia inasema wataita moto kutoka mbinguni na moto utakuja, lakini Mungu ataweza kutea hata kwa ndani yao.
Many are doing miracles. And the Bible says they will call fire from heaven, and fire will come, but God will not be with them. Hallelujah.
Haleluya.
Never wonder.
Utaweza kushangaa, usishangae kile kinachoendelea.
Never wonder what is happening. Never follow people whom you don't know.
Usifuate watu ambao hujui ni wanatenda mapenzi ya Mungu.
They are God will. They are God will.
Wacha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Never follow the prophets whom you don't know that they are following.
Usifuate manabii ambao hujui, ambao wanafuata Mungu njia zao.
They are God will. You will know them by the Spirit.
Utawajua kwa Roho, utaishi kwa Roho Mtakatifu wa Mungu, utawacha Roho wa Mungu ndani yako kuweza kujaa na kuweza kuingia katika moyo wako, ili ukaweze kuwa na nguvu kuelewa njia za Mungu, kujua manabii wa uongo, kujua yule mnyama mwenyewe, kwa sababu Yesu atakuja kuhukumu yule mnyama pamoja na manabii wa uongo na wale majeshi wao.
You need the power of the Holy Spirit. You need the power of the Holy Spirit inside you to overflow the cup of your heart, so that you may have the power to understand the ways of God, to know the false prophets, to know the beast himself, because Jesus will come to judge the beast together with the false prophets and their armies. The devil has the army, and the army is against the children of God.
Shetani ako na jeshi, na majeshi walio kinyume na watu wa Mungu,
They are doing against God, but they will be judged.
wanatenda kinyume na Mungu, lakini watahukumiwa.
Hallelujah.
Haleluya!
I don't know whether you're there and you will be judged.
Sijui kama uko pale na utaweza kuhukumiwa
If you don't know, you don't understand the ways that you are taking, it is better you repent and turn to the Lord.
kama uelewi njia ambazo unazochukua. Ni vyema ukaweza kutubu na kungeukia Mungu.
Never cross 2018 with the same situation.
Usivuke mwaka wa 2018 na hali ile, usivuke mwaka wa 2018 na zile dhambi.
Never cross 2018 with the same sin. Turn and turn to God.
Kuja na umrejee Mungu, uweze kutubu na kurejea Mungu kabla hukumu ya Mungu.
Repent and turn to God before the judgment of God come upon your life.
Njoo katika maisha yako wakati ile ghadhabu ya Mungu, wakati ghadhabu ya Mungu inapokuja juu ya mtu,
When the wrath of God, when the wrath of God comes upon somebody, even though you can be prayed, matter who will be praying for you, the prayers of people, the prayers of men of God cannot take away the wrath of God.
ingawaje unaweza kuombewa, lakini nani atakuombea? Maombi ya watu, maombi ya wana wa watumishi wa Mungu hayataweza kuondoa ile ghadhabu ya Mungu.
Instead of taking away, we always pray.
Badala ya kuondoa, kila wakati wakiomba, kila wakati wataomba ya kwamba Mungu, wacha mapenzi yako yatendeke.
We always pray that God, may your will be done. Hallelujah. In the book of Luke 21, just write it down.
Haleluya. Katika kitabu cha Luka 10:21, andika tu Luka 21
Luke 21, 34 to 36.
34 mpaka 36.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise King Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Then you write Ezekiel.
Na uandike
Ezekiel 20, 33 to 38.
Ezekiel 20
20, 33 to 38.
20 23 mpaka 38.
Write again Isaiah 24, 16 to 21.
Uandike tena Isaya 24:16 mpaka 21.
Hallelujah.
Haleluya.
Isaiah 24, 16 to 21.
Isaya 24:16 mpaka 21.
Then Isaiah 20, 26,
Na uandike Isaya 26
verses 20.
aya 20.
Then you write Jeremiah 30, verses 7.
Na uandike Yeremia 30 aya 7.
Hallelujah.
Haleluya.
So Luke 21:34 says,
Luka
21:34,
21:34 inasema, Biblia inasema,
the Bible says, but take heed to yourself,
lakini jichukulieni kwenu wenyewe,
lest your heart be weighed down with the caressing drunkenness and care of this life.
wacha mioyo yenu ikaweze kuwa aina hii mambo yaliyotajwa mahala pale.
Amen.
Amina.
Like drunkenness, careless life.
Kama kulewa, maisha yasiyo ya kujali.
And the Bible says, and that day come on you unexpectedly.
Na Biblia inasema, na siku hiyo itakuja pasipo kutarajiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 35 says,
Nambari ya 35 inasema,
for it will come as a snare,
kama itakuja kama snare, kama mtego
kama mtego, on all those who dwell on the face of the earth.
kwa wote walio katika ulimwengu.
36 say, watch therefore and pray always, that you may be counted worthy to escape all these things, to escape all those things that will come to pass, and to stand before the Son of Man.
36 inasema, ukaweze kutazama na ukaweze kuomba kila wakati, ya kwamba ukaweze kuhesabika haki, kwa sababu mambo hayo yote, kuondokea mambo hayo yote ambayo yatakuja kupita na kusimama mbele ya mwana wa Adamu.
37 says, and in the daytime he was teaching in the temple, but at night he went out and stayed on the mountain
37 inasema, na katika mchana alikuwa anafunza katika hekalu, lakini usiku aliweza kwenda na kukua kwenye mlima
called Olivet. Called Olivet.
unaoitwa Elfet.
Number 38.
38.
Then early in the morning, all the people came to him in the temple to hear him.
Na asubuhi na mapema watu wote wakaja kwake katika hekalu kumsikia.
I am here to tell somebody, unless you stay in the word of God,
Niko hapa kuambia mtu, mpaka ukae katika neno la Mungu,
unless you hear the prophets, nothing will happen.
mpaka usikie nabii, hakuna kitu kitatukia.
You will not know the word of God.
Lazima ujue neno la Mungu.
And even preachers, when You are watching me, I want to tell you, without staying on high places, without staying on high places, without staying on mountain, without staying on a high upper room, you cannot walk with God.
Na pia wahubiri, Popote unaonitazama, nataka nikuambie, ukiwa unaikaa mahali pa juu, pasipo kukaa mahali pa juu, pasipo kukaa kwenye mlima, pasipo kukaa katika chumba cha juu, hauwezi kutembea na Mungu.
People, they cannot listen from you.
Watu hawezi kukusikiza.
Signs and wonders will not follow you.
Ishara na miujiza hazitakufuata.
And the Bible tells the saints, because Jesus will come to judge the beast here on earth.
Na Biblia inaniambia kwa sababu Yesu atakuja kuhukumu yule mnyama hapa duniani.
Make sure you pray.
Hakikisha unaomba, hakikisha unatazama,
Make sure you watch. Make sure you are there serving the Lord.
hakikisha uko pale kutumikia Mungu, kwa sababu siku linakuja, itakuja pasipo kutarajiwa, itakuja kama mshangao.
Because the day is at hand. It will come unexpectedly. It will come as a snare. Say, I will not follow.
Sema sitaweza kufuata, sitaweza kuanguka katika mtego huo, sitaweza kutegwa katika mtego huo.
I will not fall on that snare. I will not be trapped by that snare. Raise up your hand and say, raise up your hand and say, Jesus, help me, so that I may become, so that I may be aware of that day which will come, so that I may be raised up, so that I may be transfigured together with the saints to meet you on the air.
Nitaweza kusema, inua mkono useme, Yesu nisaidie, ili niweze kufanyika, ili niweze kujua siku hiyo ambayo itakuja, ili niweze kuinuliwa juu, ili niweze kubadilishwa pamoja na watume, tuweze kukutana kwenye mawingu.
So I am here to tell people, prayer is the key to everything.
Kwa sababu ni kwamba nikwambia watu, maombi ni funguo za kila kitu.
When you pray each and every time, God will walk with you.
Unapoomba kila wakati, Mungu atatembea nawe, Mungu atakulinda,
God will protect you. God will make you not to ruin.
Mungu atakufanya usishindwe, Mungu atakufanya usiweze kutendeka, Mungu atakufanya usiweze kutekwa.
God will make you not to be tempted. Although you will be tempted. Although you will be tempted.
Wote wataweza kujaribiwa,
Yes, although you will be tempted, but you will overcome the temptation.
ingawaje utajaribiwa, lakini utashinda majaribu.
Hallelujah.
Haleluya!
Stay on the mountain.
Kaa kwenye mlima, endelea kutazama.
Keep on watching. Jesus is coming.
Yesu yuaja.
I am here to say, and the purpose of his coming on the earth, it is, hallelujah, the purpose of his coming on the earth, he came to his own, and they refused him.
Niko kusema na makusudi yake kuja duniani. Haleluya! Makusudi yake kuja duniani, alikuja kwa walio wake na wakamkataa.
Number two, he will come to judge the beast, who is the false prophets and their armies, because they have their followers whom they don't want to listen from the Lord himself.
Nambari ya pili, akakuja kuhukumu yule mnyama ambaye ni manabii wa uongo na wale majeshi wao, kwa sababu wako na wafuasi wao na wataki kusikiza kupitia kwa Bwana mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Number three, because of time, he will come to bind the Satan.
Nambari ya tatu, kwa sababu ya muda, atakuja kumfunga shetani.
Jesus will come to bind the Satan.
Yesu atakuja kumfunga shetani.
Another word for Satan, the Bible calls him adversary.
Jina lingine ni shetani. Biblia inamuita yule aliye mkuu, adversary, andui.
Adversary, adui. And the Bible calls him again enemy.
Na Biblia inamuita tena ni andui.
The Bible calls him opponent.
Biblia inamuita yule mpinga Kristo.
The Bible calls him again Antichrist.
Biblia inamuita tena yule mpinga Kristo.
The Bible calls him again accuser.
Biblia inamuita yule mtu wa kuweza kuwakilisha makosa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise King Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
So he is adversary,
Kwa sababu yeye ni yule adversary, yeye ni yule adui, yeye ni yule wa kupinga, yeye ndiye anayewakilisha makosa yetu.
his enemy, his opponent, is our accuser. So God, Jesus will come to bind him.
Yesu atakuja kumfunga.
And the Bible is talking about the second coming.
Na Biblia inanena kuhusu mara ya tatu
And when the second coming, when the Jesus came, when Jesus will come, he will bind Satan.
kuja kwake kwa pili. Wakati Yesu atakuja, wakati Yesu atakuja ataweza kumfunga shetani.
And the Bible says, he will not ruin people again.
Na Biblia inasema hataweza kuwashinda watu tena, hataweza kutangaza watu tena.
He will not deceive people again. Hallelujah.
Haleluya.
Some people teach us that Satan was bound at the cross when Christ overcame him.
Watu wengine wanafunza ya kwamba shetani alifungwa katika msalaba wakati Yesu alimshinda, lakini ndipo kwamba kusema shetani hajafungwa.
But I'm here to say, Satan is not bound. Satan is not bound.
Shetani hajafungwa, anaenda kila mahala, juu na chini, akihakikisha amepata wafuasi ili waweze kupinga ufalme wa Mungu.
He is going all over, up and down, making his followers, trying to oppose the kingdom of God. And the Bible calls him in the book of John, chapter 16, verses 11.
Na Biblia inamuita katika kitabu cha Yohana mlango wa 16 aya 11, Biblia inamuita yeye ndiye mkubwa wa dunia hii, yeye ndiye anayetawala.
The Bible calls him, he is the ruler of this world. He is the ruler. Hallelujah. The ruler of this world.
Haleluya, mtawala wa ulimwengu.
So Jesus, the devil himself, is here to rule this world.
Kwa hivyo shetani mwenyewe kwamba kutawala ulimwengu,
That's why the things of God, of the world, they are not the things of God.
ndio sababu mambo ya ulimwengu sio mambo ya Mungu,
They are not the things of The heaven.
Sio mambo ya mbinguni.
Is the ruler of this world.
Yeye ndiye mtawala wa ulimwengu.
But the Bible says the righteous will inherit the earth.
Lakini Biblia inasema walio haki wataweza kurithi nchi, hata kuwa na shetani, hata kama anatawala ulimwengu, hata kuwa na giza kiasi gani kwa ulimwengu, Mungu mwenyewe ataweza kutupa nguvu za kuweza kutawala ulimwengu.
No matter whether the devil is ruling the world, no matter how darkness the world is, God himself will give us power to control the world, so long as we'll be connected with Jesus.
Kwa hivyo tukiwa tumeunganika na Yesu, haleluya.
Hallelujah. So Satan is not bound.
Kwa hivyo shetani hajafungwa, anatembea, akitembea kila mara, akileta watumishi wake, haleluya, wale waweze kuweza kuangamiza kanisa.
He's walking around, traveling everywhere. He has his own agents. Hallelujah. To stamp on the church. But I am here to declare that Jesus will come to bind him.
Lakini ni kwamba kutangaza ya kwamba Yesu atakuja kumfunga.
This is the Bible.
Hii ni Biblia inanena kuhusu ufunuo, haleluya.
It talks about revelation. Hallelujah. Before the millennium, after the judgment, after the judgment, now Jesus will bind the Satan.
Kabla tutawala ile milini, kabla ya hukumu, baada ya hukumu, sasa Mungu Yesu atamufunga shetani, hata watanganya watu tena, haleluya.
He will not deceive people again. Hallelujah. Number two,
Nambari ya pili,
he is called the prince of the power of the air.
anaitwa mfalme wa hapa angani, haleluya.
Hallelujah. The prince of the power of the air.
Mfalme wa hapa angani, hiyo ni Waefeso mlango wa 2 aya 2.
That is Ephesians chapter 2 verses 2. The Bible talks about him.
Biblia inanena kumhusu, anajiita
He's calling him the prince of the power of the air.
mfalme wa mtawala wa ulimwengu wa anga.
Why do I always say that every time we pray and we fail to have breakthrough?
Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu kila wakati tunaomba na tunakosa upenyezi,
We pray and our prayers are hindered at the realm above us,
tunaomba na maombi yetu yanazuiliwa katika mali ambapo pa juu, kwa sababu shetani yeye ni mtawala wa angani.
because the devil is the prince of the air. But when you become righteous, anything that the devil has stolen from you and has placed on the air and is opposing you, is opposing you on the air, is hindering you on the air, by the power of Jesus Christ, Jesus will make us to pursue.
Lakini ukifanyika haki, kila kitu ya shetani ambacho shetani ameiba kwako, ambazo zimewekwa kwenye anga, ambazo anakupinga na anakupinga kwenye anga, anakuzuia kwenye anga, nguvu za Yesu Kristo. Yesu atatufanya
We will mount up.
Yesu anatuunda, atatuweza kutuunda, tutaweza kupaa juu, tutaweza kupata utawala wetu, tutapata sehemu yetu, tutapata sehemu yetu, kwa sababu mtawala wa anga ana nguvu juu ya wana wa Mungu.
We will mount up. We will fly up. And we will take our prosperity. We will take our position. We will take our portion. Why the prince of the air has no power upon the children of God. Hallelujah.
Haleluya!
He is ruling the world.
Anatawala ulimwengu, yeye ndiye mtawala wa angani, wa angani.
He is the prince of the power of the air. And I'm here to declare any power which is hindering you on the air, not to have breakthrough, not to have your success, not for you to break through, not for your prayers to be answered, not your prayers to get on heaven.
Na niko hapa kutangaza kila nguvu ambazo zinakuzuia hapa angani, ambazo usipate upenyezi, usipate ufanisi wako, usipate kupenya, maombi yako yasisikike, maombi yako yasifike mbinguni.
I break it in the name of Jesus.
Ninavunja katika jina la Yesu kila nguvu ambazo zinakuangamiza, ambazo zinaleta umaskini kwako, kila nguvu ambazo ziko angani, ambazo zinakuja kinyume nawe, zileta chini katika jina la Yesu.
Any power which is tormenting you, it is sends poverty to you. Any power on the air which is coming against you, I bring it down in the name of Jesus. Raise up your hand and say, raise up your hand and say, I bring it down.
Inuka, inuka na useme, inua mkono na useme, zileta chini, zileta chini, na nitaweza kufanikiwa katika jina la Yesu.
I bring it down, and I will succeed in the name of Jesus. Jesus is our prince.
Yesu ndiye mtawala wetu.
The devil is the prince.
Shetani ni mtawala,
Is the prince of his people.
ni mtawala wa watu wake, lakini Yesu ndiye mtawala wetu na tutaweza kushinda.
But Jesus is our prince, and we will pursue. The Bible calls him the God of this age.
Biblia inamuita Mungu wa wakati wake, Mungu wa kizazi hiki, Mungu wa kizazi hiki.
Wa kizazi hiki. The God of this age. That is Second Chronicles.
Hiyo ni
Second Chronicles
mambo
ya Nyakati, chapter 4 verses 4.
ya Nyakati wa Pili aya 4 mstari wa 4.
The Bible calls him the God of this age.
Biblia inamuita mtawala.